La Afya Ulimwenguni WHO limechagua NIMR kuwa kumradhi, shirika la afya duniani WHO imekubali NIMR Amani kuwa kituo cha utafiti wa viatilifu bara la Afrika. Haya yamesemwa na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu, ambaye ameitaka taasisi hiyo ya utafiti wa magonjwa ya binadamu kuharakisha uanzishaji wa chuo cha utafiti wa magonjwa ya binadamu ili kuongeza wataalamu katika sekta hiyo. Chuo hicho kiko Muheza mkoani Tanga. Kutoka huko Hassan Hashim anatuarifu zaidi.
Akizungumza wakati alipotembelea eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 200 ambalo linakusudiwa kujengwa chuo kikuu cha afya ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, Waziri Ummy amesema mpango huo utasaidia kupunguza uhaba wa wataalamu mbalimbali wanaohitajika katika sekta hiyo.
Kama mnavyofahamu, bado tuna changamoto ya rasilimali watu katika sekta ya afya. Tunajitahidi kuzalisha, lakini bado hatujafikia kile kiwango ambacho kinatakiwa na shirika la afya duniani. Kwa hiyo ni wazo zuri na tunaliunga mkono, lakini mimi kilichonivutia, nataka tujikite kwenye fani ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, lakini pia tuwe na wataalamu katika masuala ya maabara. Tunanunua vifaa tiba vingi sana na tunaviweka katika vituo vyetu na hospitali zetu za afya, lakini hatuna wale wataalamu tunaita lab technicians, ni wachache sana, hatuna wa kutosha.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi Dr. William Kisinza amesema shirika la afya duniani WHO limeteua taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR kuwa kituo cha kufanya tathmini ya matumizi ya viuatilifu katika bara la Afrika.
NIMR ina watafiti waliobobea katika fani mbalimbali. Tumeona kwamba ni wakati mwafaka sasa hao madaktari, hiyo nguvu kazi iliyopo iweze kutumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatoa nguvu kazi nyingine mpya, yani kwa maana nyingine kuanzisha chuo ili kuweza kutoa madaktari na wataalamu katika sekta ya afya.
Nikiripoti kutoka wilayani Muheza ni Hassan Hashim wa Channel 10.